Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribisha sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Miili ya viongozi wawili wa kitaifa Samuel Sitta pamoja na Joseph Mungai imezikwa rasmi hii leo katika mikoa ya Tabora na Iringa, huku simanzi nzito ikitawala wakati wa mazishi hayo. Tamim Adam anakuja na taarifa kamili.
Huko mkoani Iringa, mamia ya wakazi wa mkoa huo wamejitokeza kumzika aliyekuwa waziri wa elimu katika serikali ya awamu ya 4 Joseph Mungai aliyefariki Novemba 8 mwaka huu katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Akitoa salamu za rambirambi kwa wafiwa kwa niaba ya Rais Magufuli, waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi amewataka viongozi wa serikali kuiga mfano wa marehemu Mungai kwa kupokea ushauri kwa ubunifu pamoja na uadilifu muda wote wa utumishi wao serikalini.
Mheshimiwa Mungai ndio kiongozi pekee katika kanda yetu hii aliyebarikiwa kuwa kiongozi akiwa na umri mdogo. Wakati wa Mwalimu amekuwa waziri wa kilimo mara mbili, lakini hata alipoingia rais wa awamu ya 4 alimpa wizara hiyo hiyo akaanza nayo. Lakini kabla ya hapo Mzee Mkapa alimpa kuwa waziri wa elimu.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria mazishi hayo wanamzungumzia marehemu.
Msiba huu umetugusa sana, na mzee wetu kwa kuwa ni mzee wetu ametoka mbali sana kimadaraka, kinini na uchumi kwa asilimia kubwa wa halmashauri ya Mufindi ndio mzee huu ameukuza sana, na ndio alikuwa mshauri wetu.
Tumepata pigo kubwa sana. Mzee wetu huyu kati ya wazee ambao wana hekima ndani ya mkoa wa Iringa na maeneo mengine, ni mzee alikuwa na busara sana. Kiukweli tumekosa mtu ambaye ni muhimu sana.
Mazishi hayo yamehudhuriwa pia na Waziri Mkuu wa zamani Fred Sumaye, Mkuu wa Mkoa Amina Masenza na mbunge wa Njombe ambao walikuwa na neno kwa familia na Watanzania kwa ujumla.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa tumeguswa sana na msiba huu. Lakini kipekee kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututumia salamu za rambirambi.
Nimekuja kwa sababu ya uhusiano wangu ambao nilikuwa namfahamu Mheshimiwa Joseph James Mungai. Katika kipindi chote ambacho nilipokuwa kwenye uongozi tumefahamiana sana na Joseph Mungai, lakini niseme kipindi ambacho nilifaidika sana na ushauri wa Joseph Mungai ni wakati nilipokuwa waziri mkuu.
Atakumbukwa kwa mengi, na mimi naomba akumbukwe kwa mengi mazuri aliyoyafanya katika mkoa wetu wa Iringa, ukiwa mkoa mama kabla hujagawanyika, na Tanzania kwa ujumla, kama ambavyo watangulizi walivyosema hapa.
Joseph Mungai alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1943 katika wilaya ya Mufindi na kusoma elimu ya msingi shule ya Malangali mkoani Iringa. Hata hivyo, marehemu ameacha mke mmoja, watoto 7 pamoja na wajukuu 9. Huko mkoani Tabora katika wilaya ya Urambo ambapo imefanyika mazishi aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta, hakuna aliyeamini pindi jeneza lenye mwili wa kiongozi huyo lilipokuwa likishushwa kwenye nyumba yake ya milele.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa chini ya kisha Mwokozi atanitoa. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim wamehudhuria mazishi hayo yaliyofanyika katika makaburi ya familia ya Sitta. Wananchi, wabunge, viongozi mbalimbali wa chama na bunge nao wamehudhuria mazishi hayo. Marehemu Samuel Sitta amefariki dunia Novemba 7 mwaka huu nchini Ujerumani, ambapo alikwenda huko kupatiwa matibabu.
Hakika tutawakumbuka viongozi wetu hawa ambao licha ya sisi kuwapenda na kuwahitaji, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amewapenda, maamuzi yake hayana wa kuyapinga.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele,
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa mara nyingi unawapa pole wafiwa, huku ukiwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha kuomboleza, na Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu. Amen.